Colnelio Kafunje Mwakitalima. Mimi ndio askofu mkuu msaidizi wa huduma yetu hii. Haleluya. Haleluya. Kama unahitaji huduma yetu, tunapatikana hapa Kigogo Fresh kwa mchungaji Victor, yuko mahali hapa, na tunapatikana tena pale Viwege kwa mchungaji Richard Haule. Ukihitaji huduma ya kumjua Mungu wa kweli, tembelea mahali hapo Viwege, tembelea hapa Kigogo Fresh. Na mimi pia ukihitaji huduma yangu napatikana Tabata Liwiti. Ukifika tu pale Tabata Liwiti kuna shule, basi ukifika hapo uliza mtaa wa Liwiti, mbele kidogo unakuta mtaa wa Tumaini. Ukikuta mtaa wa Tumaini na kibao chake, njoo nacho moja kwa moja, utatukuta tuko mahali hapo tunamsifu Mungu wetu na kumwabudu. Haleluya. Huduma zote hizi za kufunguliwa na kuwekwa huru zinapatikana bure bila gharama yoyote. Haleluya. Haleluya. Ukifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Ukitaka namba yangu ya simu ni 0756 00 21 mwisho 90. Narudia 0756 00 21 mwisho 90. Namba nyingine ya Airtel, hizo sio kwa ajili ya zaka wala kwa ajili ya sadaka kama watu wengine. Sisi tunahitaji zaidi roho yako kuliko hizo zaka, kuliko hizo sadaka. Tunataka kwanza roho yako ikiokolewa ndio furaha yetu. Namba nyingine tena ya mawasiliano ya Airtel ni 0783 02 10 79. Narudia, namba ya mawasiliano ya Airtel ni 0783 02 10 79. Piga muda wote, nipo kwa ajili ya huduma, sipo kwa ajili ya mke wangu tu, nipo kwa ajili ya watu wote wenye kuhitaji na kutendewa mema na Yesu Kristo. Nimetenga muda kuanzia saa 1 ya asubuhi mpaka saa 8 ya usiku. Simu yangu inapokea simu aina mbalimbali.
Yesu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukawa ni unabii, nimeumba kwa mfano wenu, na kuna wakati unaweza ikawa halisi. Haleluya! Yes. Kuna wakati unaweza ukawa nabii na kuna wakati unaweza ukawa ni halisi. Bila Mungu hakuna mtoto. Haleluya. Bila Mungu hakuna aliyeumbwa. Haleluya.
Sasa nasema kwa ajili yetu. Leo watu wamejaa maswali, kumbe huyo mtoto ni kwa ajili yetu. Haleluya. Sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yetu sisi wanadamu tulio na dhambi.
Haleluya. Huyu mtoto hakuwa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Mungu ana haja kutubu, ana haja kuokoka, ana haja kubatizwa. Haleluya. Haleluya.
Alafu mnamfanya tena mtoto ndio Mungu wa pili. Pole, mmeliwa, mmeliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza wewe uliyekosa ufunuo, huyo mtoto alizaliwa kwa ajili yetu, wala sio kwa ajili ya Mungu. Mungu hana haja kuzaliwa, hana haja kuokoka, hana haja kubatizwa, hana haja kutubu. Haleluya! Alikuja ili wewe utubu, alikuja wewe uokoke, alikuja wewe ubatizwe. Haleluya!
Ya Mungu huyo mtoto. Mungu alikuja kwa ajili yetu sisi tulio mfano wake, anakuja kurejesha sura yake. Haleluya! Anakuja kurejesha mamlaka yake, anakuja kurejesha haki, anakuja kurejesha nguvu, anakuja kurejesha ufalme. Ndio maana jina lake lina herufi nne tu. Basi. Sasa angalia huyo aliyekuja kwa ajili yetu ni nani? Hebu soma hapo chini.
Biblia inasema uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
Namba moja hiyo, ambalo ndo linachukua ile wai peke yake. Alisemaje? Rudia na wewe msomaji.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
Yaani uweza wa kifalme. Kama walikuwa wafalme na anakuja kuwabeba, maana yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Haleluya! Ufalme wote unakuja mabegani mwake na kubeba Samia, na kubeba Kikwete, na kubeba Joroto, Rekeseke, Orikoseke, na ibeba Tanzania hiyo kwenye bega. Tanzania na ufalme wake umebebwa, uko kwenye mabega ya Yesu sasa. Haleluya, haleluya. Hiyo ni herufi moja tu, majini yanatetemeka. Bado herufi ya pili. Haleluya! Uwezo wa kifalme utakuwa mabegani. Alibeba akubeba? Alibeba akubeba? Sasa mnaihoji nini? Ndio maana bado mnasumbuliwa na nguvu za giza. Ujui kama wewe umebebwa. Mimi mwenzenu niliwahi kubebwa na mapepo. Kitanda kabisa si wanainua, nikamwambia asante. Sijawahi kubebwa. Haleluya. Lakini mtu mwingine ushindwe na uregee. Sasa wataregeaje bila kukubeba? Watu walijua uzito wa Yesu, wakajaribu kumwinua, wakakuta wao ndo wanaanguka. Wakajaribu kumzuia, wakakuta wao ndo wanarudi nyuma. Wakajaribu kumsema, wakakuta yeye ndo ananenwa kila siku. Haleluya. Uweza wa kifalme utakuwa begani. Halafu unasumbuliwa na ufalme wa giza. Nenda leo ufe uzikwe, alafu ufufuke pamoja na nani? Mimi majini hata yakusanyike dunia nzima, kwanza hata jina langu lenyewe walijui. Ninalo jina ambalo hata wewe mwenyewe ulijui. Haleluya, haleluya! Nguvu inaambatana na jina ndio naenda kuzungumza. Kama wewe unasahau jina la Yesu kwenye maji, umewasaulisha watu nchi kavu. Ni kwamba ametoka kwenye meli alafu akaenda kwenye bandari kavu. Wametoka kwenye meli, badala mzigo ufike kwa mhusika, wakautelekeza bandari kavu. Unajua kwenye bandari kavu kule kuna ile bondi. Kwa hiyo watu wengine wameshawekwa bondi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Herufi ya pili ziko nne tu hapo.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Ndio. Ndio herufi ya nne hiyo. Umeona kazi hiyo? Sasa kwa nini sisi tunasema jina ni moja tu? Bwana Yesu sasa alikuwepo anaitwa Alfa na Omega. Haleluya.
Alikuwa anaitwa Yehova ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Majina yote yale yalikuwa kwenye unabii. Haleluya. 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 Yalikuwa kwenye unabii. Na baada ya kuja yeye, majina yote ya niko ambaye yuko likaingia ndani. Haleluya! Haleluya! Yule ambaye ni wa kwanza tena ni wa mwisho, na lenyewe likaingia ndani ya Yesu Kristo. Sasa kama mnasema mbinguni wako watatu, mimi najua tu mbinguni liko jina moja tu. Na kiti ni hiki Hai, nani mlinzi wa mwenzake?
Kimoja.
Mimi nimesema natia gia, sio? Nazungumza hapa, anasema huyu Yesu huyu, hivi vyote ambavyo wewe anavyo Mungu, anasema anavyo. Haleluya. Ndio aliyemshauri Isaya kwamba watu wangu wa Israeli wamepotea. Haleluya. Akamtuma mtu akamwambia nenda kaongea na Isaya kwa sababu na Israeli nataka warudi. Hapo anasema Yesu ndo aliyetumwa. Umeliwa. Mshike mkono jirani kumwambia umeliwa. Mwambie umeliwa. Haleluya. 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 Kwanza ukitaka kujua Bishop amesema Mungu ni sifa. Haleluya. Haleluya. Mwana naye sifa. Mwana wewe unaweza ukawa mwana na ukawa na sifa ya kumwabudu katika roho. Haleluya. Na una sifa. Sasa kama Yesu ni mtoto, huyu Isaya yeye asemi mtoto, ila anasema huyo mtoto huyu ni kwa ajili yetu sisi. Pamoja na Isaya hakusema kwa ajili yenu. Haleluya. Kwani yeye sio mwanadamu? Kwani yeye alikutana na damu ya Yesu? Si alikuwa bado? Kwa hiyo Isaya anasema tumepewa mtoto, hasemi mmepewa. Tumepewa mtoto mwanaume. Ndio anaanza jina lake, Mshauri wa ajabu. Haleluya. Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Haleluya. Mfalme wa amani. Baba wa milele. Hey. Hivyo vyote ni sifa ya Mungu. Ndio aliyokuja nao huyo mtoto. Kwa hiyo kwa nje walipoona anakula, watu wasiokuwa na ufunuo, wasiokuwa na roho, wakasema huyu anajifanya, huyu tutamuonyesha, huyu amekuja kuchukua urithi wetu, anataka kuwa rais wa Tanzania. Yesu anasema ufalme wa Tanzania nimeubeba, nimeubeba, naenda nao kuzimu, ili walioko Tanzania wapate kupata nguvu, wapate uweza, wapate mamlaka. Haleluya. Kwa wakafikiri Yesu anataka kuwa rais wa Tanzania. Bwana Yesu sasa. Na wakamfuatilia kweli, na wakamuundia vikosi, na wambea walikuwemo wakiratibiwa na wakuu wa dini. Bwana Yesu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia wewe unaleta habari nyingine ambayo si ndio desturi yetu sisi Wayahudi. Kumbe Yesu amekuja kuangusha ufalme wa shetani, sio ufalme wa Rais Samia. Haleluya. Kuna kipindi mimi walinifuatilia Moshi wakati nahubiri, kilikuwa kipindi cha kampeni. Wana usalama na wafahamu kwa sababu na wao wananifahamu. Haleluya. Nikashangaa wamekuja na mipikipiki yao. Wamepaki pale, nikamwangalia kijana mmoja kaka kusimama kule nyuma. Nikamwambia ndio mimi nahubiri. Bwana Yesu sasa. Nikagonga injili ile. Nikagonga injili ile. Watu wakasema huyu mtu Hakuna haja ya kumjadili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambia hata nyie usalama wa taifa na Yesu na amebeba, mko begani mwake. Mahakimu mmebebwa, mko kwenye mabega ya Yesu. Ndio maana akasema msichukue rushwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usihangaike na sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo sifa ziko ndani ya jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana tunaposema kwa jina la Yesu, shetani hapa anaanza. Maana ufalme uko mabegani mwa nani? Maisha yako yako begani mwa nani? Maisha yako yako begani mwa nani? Familia yako iko begani mwa nani? Nchi ya Tanzania iko begani mwa nani? Ndio maana anasema kila utakapopakanyaga wewe patwae. Wewe leo unahamisha udongo unapeleka Kinondoni, umeliwa. Unajua unaweza ukashirikiana na wezi ukaona kama eti unakomboa udongo. Yesu hakuja kukomboa udongo, alikuja kukomboa wewe ili ukanyage. Kanyaga vilivyopo chini. Kama nyinyi mmekaa kwenye uwanja huu, sasa mimi nimebebwa na Yesu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Kama hakuna amani, ninaye mfalme wa amani. Haleluya. Bati linalia tu, mfalme wa amani wanamweka pembeni. Halo. Nguvu inayoambatana na jina. Na shetani amewaibia watu nguvu ya jina la Yesu. Linaonekana ni jina la kawaida. Leo hii watu wanaenda na maji, umeliwa. Mshike tena mkono jirani yako, mwambie kama unaenda na maji ndio unasema ndio baraka, umeliwa. Mwenzako Yesu wakati yuko katika mwili aliyanywa tu, wala kusema maji haya yamebarikiwa. Akasema yeye aliyelichukua jina langu. Haleluya, haleluya. Hakuna watu wa Mwanza hapa. Ungewasikia wa Mwanza ungelipuka. Nikisema wow! No, wow! Haleluya! Haleluya! Nguvu inaambatana na jina. Ndio maana ya kukosa nguvu ya jina la Yesu, wanaanza kuyauliza mapepo, umetumwa na nani? Unatafuta nini hapa? Akisema natafuta mkeo. Kuna mhubiri mmoja akasema hivi, mimi nataka kuchukua mke wako awe mke wangu. Na Yesu akasema msitake habari kwa mapepo, maana hajawahi kusema ukweli hata siku moja. Akisema maneno ni ya kwake mwenyewe, wala kweli hakuna hata moja. Haleluya! Haleluya! Na kwa sababu amekosa nguvu ya jina, wengi anawapiga mieleka. Maana wamekana baba, baba naye ana jina. Wamekana mwana, mimi ni mtoto wa Askofu, naitwa Askofu, naitwa Kornelio. Ukisikia tu hapa Kornelio, watoto wangu ndio watainuka. Lakini ukisema baba, hapa nani anaitwa? Nani anaitwa? Mwana. Mwana tatu. Nani mwana ndo nani tena? Roho, maana baba haonekani. Maana mwana amekuja kwa jina la Baba. Roho amekuja kwa jina la Baba. Ni jina moja tu. Ni jina moja. Ukitaka nguvu ya Roho Mtakatifu ni jina la Yesu. Ukitaka ushindi ni jina la Yesu. Ukitaka ukombozi sio udongo wala maji, ni jina la Yesu.
Amen. Praise God.
Ni jina la Yesu.
Hallelujah.
Ndio maana shetani wengi amewaibia.
Amen.
Nimekuta watu fulani hivi wanakemea pepo. Pepo likawaambia, nyinyi wote mliokuja hapa mna kawaida ya kufunga siku 3. Sasa kafungeni siku 7, alafu ndio mtatoka. Kawapa kazi, alafu ni watumishi wa Mungu na wananena kwa lugha. Hey, ukikosa jina hiyo lugha itakuja. Itakuja tu, raba chini ya kitanda, raba chini ya kitanda. Chukua sasa hiyo raba, yakakazana tu, raba chini ya kitanda, raba chini ya kitanda, raba chini ya kitanda. Wewe raba si uichukue. Yesu hakusema iko chini ya kitanda, alisema nguvu itakuja juu. Mama yeye ndo baba mwenye nguvu. Haleluya! Watu wanaamini kwamba Yesu ni Mungu, lazima nguvu iwe juu yako. Nimebadilika sasa, nimebadilika sasa, nimebeba sindano.
Praise God. Thank you.
Hey. Sasa ile ilikuwa gia, sasa sindano, kuna watu wameingia kwenye hiyo gari, naona kama hawajisikii. Sasa daktari tayari kaandaa maji ya moto. Haleluya, haleluya, haleluya! Kama wao wamekufinya, iko sindano inafinya mpaka ndani. Nani kakufinya? Nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Mimi niona nitie gia tu hapo. Jina la Yesu, ndugu zangu, kama wanawaambia sisi tumepotea, yani wao wako kwenye bandari kavu.
Amen.
Haleluya, haleluya, wako kwenye bandari Asante mke wangu. Yani hapa kaniona mke wangu tu, ndio maana Mungu akasema nimekupa. Kila mtu ana uchungu na wako wake. Jasho lote hili linanitoka hata hawaoni.
Mtu na chake.
Asante mke wangu.
Mtu na chake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usirubuniwe na watu. Sikiliza nikwambie nguvu ya jina la Yesu. Kuna wakati wanaweza wakawa na kutafuta kwa asili. Haleluya. Na wamepangana na majeshi ya kuzimu, wanasema yule tunamtafuta. Sikiliza nikwambie, Yesu ambaye hawakujua kwamba ufalme wote wa giza uko mabegani mwake, naenda nao kuzimu, wakaanza kumtafuta na mirungu na mikuki na vienge. Wenzao tuna nuru, au vienge tu. Haleluya. Ndio maana Elia akafunga mbweha vienge vya moto. Teketeza ngano ya mafilisi. Haleluya. Sikiliza nikwambie nguvu ya jina. Yesu akaona watu hao jamaa hawajui kama mimi ndio Mungu mwenyewe. Sasa ngoja niwaonyeshe, niwape surprise kwanza ya asubuhi asubuhi kabla sijaenda msalabani. Haleluya. Akakuta wanawasha mienge, wamejaa jeshi. Akauliza, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareti. Yesu akasema ni mimi. Wakarudi nyuma. Ndio maana mimi pepo likianguka wala hata sihangaiki nalo. Kwani Yesu walivyoanguka wale wote 6,000 alihangaika nalo? Akajua watainuka wenyewe. Nguvu ya uwaji ikiwatoka watainuka. Hawakujali vihenge walivyonavyo wala marungu. Vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unapookoka unalitia jina la Yesu. Dhambi zako zinaenda kufutwa, linatajwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna andiko moja, hebu lisome. Anasema wote waliokufa katika Kristo Yesu wamemvaa. Wagalatia 3. Soma. Natia gia hapo. Ole wako wewe, nenda roweshwa tu. Unajua kuna wengine wamezimia wakufa Bado wako bandari kavu. Sasa hao na wenyewe tunawatafuta, ila hata kama gharama zao kubwa, si tutaingia dhamana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao walikuwa kwenye meli Wametolewa kwenye meli, lakini wamewekwa bondi bandari kavu, hawajafika kwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma haraka.
Imeandikwa Wagalatia 3 mstari wa 27.
Ndio.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa Kristo.
Haya. Na Kristo ni kwa sura ya nani? Ni kwa sura ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu ni sura ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo ukiunganika naye kwa njia ya ubatizo, maana yake tayari umechukua chapa za nani? Hebu soma Warumi 6 nimalize. Warumi ngapi? 3 2 6 ngapi? Nitakusema nyinyi simejifunza mambo yote hayo. Soma 6:2. Haraka haraka.
Warumi 6:2 imeandikwa, hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Yaani kumbe huyo mtoto kazi yake ni kuja kuifia dhambi. Haleluya. Sasa kama ameifia dhambi, anaishi tena kama mtoto? Maana ilitakiwa aje tena ifie mara ya pili, mara ya tatu, na iwe endelevu. Yes.
Wewe
Ingia katika roho sasa.
na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wewe ni Alfa, Alfa na Omega, twakuabudu wastahili. You are the Alpha and Omega. We worship you alone. You are glory to be praised. You are the Alpha and Omega. And Omega. We worship you, Jesus. We worship you alone. You are glory to be praised.
Yes. Tukuza, tukuza huyo Yesu.
Wewe ni Alpha na Omega,
Ni wa kwanza katika maisha yako. Ni wa kwanza katika nafsi yako.
twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Ni wa kwanza katika mahitaji yako.
Wewe ni Alpha, wewe ni Alpha, twakuabudu pekee, wastahili. Wastahili sifa, twakuabudu pekee, wastahili sifa, wastahili sifa, Jesus. Twakuabudu pekee, pekee, wastahili sifa, wastahili. Sifa, Jesus. Sifa, twakuabudu pekee, wastahili sifa.
Weka mkono wako kwenye moyo sasa. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya saa hizi. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya saa hii. Weka mkono wako kwenye moyo sasa. Maana kwenye moyo wako ndiko chemichemi zipo, ndiko mawasiliano yako, ndiko Mungu anakuanzia, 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 ndiko Mungu anakuanzia. Mahali ambako ziko chemichemi ndiko anakuanzia sasa kukagua. Yesu, Yesu, uliingia gizani kwa sababu wapo watu ambao walikuwa katika giza.
Ulienda kuzimu kwa sababu kuna watu wanasumbuliwa na mizimu. Yes. Yes. Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Ulishindana na falme zote na mamlaka kwa sababu watu wapo ambao wako chini ya mamlaka mapepo, wako kwa Asante Yesu, kote kulifika. Ndio maana ukasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Yesu uliingia mpaka kwenye giza. Yesu uliingia mpaka kuzimu.
Yes, Lord. Amen. Amen.
Wapo wanaoishi kuwa maskini hapa. Kote huko Yesu uliingia, ulifanyika mwanadamu, ulifanyika maskini ili hawa wawe matajiri. Ulidharauliwa, uliingia mpaka kwenye dharau ili hawa wapate heshima, wapate heshima, wapate heshima. Yesu, anza kushughulika na wezi, maana wamekutangulia. Hii nyumba sio yao, ni wezi, ni wanyang'anyi. Victor, shika mic. Kuna kazi hapa inaendelea, kuna kazi operation. Mimi nimetangaza operation iko hapa, na huwezi kuchomoka na huwezi kubaki. Huo mwili sio wa kwako, lazima uchomoke.
Yes.
Hawezi kuchezea tu watu hapa. Wakati Yesu alizalauliwa, alipigwa ili hao watu, aliingia kwenye kupigwa ili wanaopigwa na maisha, wanaopigwa na nguvu za giza, Yesu alilipa.
Yes. Ndio.
Na leo ni kuna kisasi.
Ndio.
Fumba macho yako, nataka nikwambie,
Yes.
lazima uingie kwenye giza na wewe ndio utakutana na Yesu.
Uwepo wa Bwana upo.
Macho yako hayawezi kumwona Yesu hayo.
Yes.
Paulo mtume aliyekuwa anaitwa Sauli, wakati anaona na nyaraka, Yesu akamwambia huwezi kuniona na nyaraka mkononi, nataka uingie gizani ndio utaniona. Muone Yesu saizi.
Yes. Yes.
Usione akili yako, usione nguvu zinazokusumbua, usiishi maisha yanayokusibu.
Yupo Bwana. Yupo Roho. Yupo.
Yupo leo hapa, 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 yupo leo hapa kwa ajili ya kukuweka huru.
Yupo. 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 Yu hai. Yu hai. Yu hai. Yu hai. Yu hai. Yu hai. Yu hai.
Yuko huru, yupo hapa leo kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio. Upo mkono wa Bwana kuponya. Upo mkono wa Bwana, upo. Upo mchana wa leo, upo, upo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Anza kumwambia Yesu unataka nini?
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mwambie Yesu sasa hivi, mwambie unataka nini, mwambie
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio. Ndio, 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 ndio. Ninaona, ninaona. Wako watu wanafunguliwa sasa. Wako watu wanatoka kwenye mashimo. Mchana wa leo sai, sai, sai. Shimo la mauti, shimo la mauti linakutapika, linakutapika.
kwa jina la ndio, kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio, ndio. Inua mikono yako, inua mikono yako. Kutana na uwezo wa Bwana.
Tumesema habari za uhai, tumesema habari za uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kutana na uwezo wa Bwana mchana wa leo. Kutana na uwezo wa Kristo Yesu. Kutana na jina la Yesu. Kutana na jina la Yesu. Lipitalo majina yote.
Kutana na Yesu, kutana na uwezo kwa jina la Yesu, kutana na uwezo, kutana na hili jina, kutana na hili jina, jina lenye nguvu, jina
Lipitalo majina yote. Ndio, ndio. Tayari, tayari, tayari. Yupo Roho Bwana hapo, yupo. Yupo anatenda kazi. Yupo anatenda kazi. Yupo tayari, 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 tayari. Ndio, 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 ndio.
la Yesu, jina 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 la Yesu.
Ndio, ndio, ndio. Ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kutana, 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 kutana. Ni uzima, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe jiachilie tu, jiachilie tu. Ipo nguvu isiyo ya kawaida inatembea hapo. Upo uwezo wa Bwana jioni ya leo, upo uwezo wa Bwana mchana wa leo, upo uwezo wa Bwana mchana wa leo. Jiachilie, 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 jiachilie.
kwa jina la Yesu.
Kaa sehemu nzuri ambayo mhubiri anaweza kukufikia. Kaa sehemu nzuri ambayo mtu ambaye anatumika anaweza kukufikia. Jiachilie tu, jiachilie tu, jiachilie tu, jiachilie tu.
Tunaenda kuweka mkono mmoja
Yupo Yesu mwenye kazi yake, yupo Roho Mtakatifu anakutana na watu wake sasa mahali hapo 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 ulipo, hapo hapo ulipo upo uwezo wa Bwana.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hapo hapo ulipo yako mafuta ya Roho Mtakatifu.
kwa jina la Yesu.
Hapo hapo ulipo ipo nguvu ya Bwana aliye Ndio, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, ndio, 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 ndio.
Pokea Pokea uwezo huo, pokea hiyo jina, pokea hilo jina, pokea hilo jina, pokea jina kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya uzima wako. Pokea nguvu hiyo, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa ajili ya hatima ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya nafsi yako, kwa jina la Yesu. Jina ni moja liwezalo kuokoa, kuokoa, kuponya, kuweza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chochea moto, chochea moto, Roho wa Bwana, Roho wa Kristo unayefungua, unayeponya kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pokea hiyo ufalme, pokea hiyo mamlaka, pokea huo ufalme, pokea hiyo nguvu, pokea utawala wao kwa jina
Jimimine, jimimine, jiachilie tu, jiachilie tu, jiachilie tu, jiachilie tu, jiachilie tu. Upo uwezo wa Bwana, upo uwezo wa Bwana. Wengine hawaelewi, funika macho yako unapoomba, funika macho yako kwa Bwana, jiachilie.
Kwa jina la Yesu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Funika tu macho yako, unaombewa hapo ulipo. Wapo ulipo, jiachilie tu, jiachilie tu, jiachilie tu, jiachilie tu. Kutana na Bwana, kutana na Bwana, kutana na Bwana, kutana na Bwana, kutana na Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Umepokea, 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 umepokea sahihi, umepokea sahihi, umepokea sahihi, umepokea sahihi, umepokea sahihi.
Kutana na Bwana, kutana na Bwana, kutana na Bwana, kutana na Bwana, kutana na Bwana. Ni uweza wa ajabu, ni uweza wa ajabu, ni uweza wa ajabu, ni uweza wa ajabu.
Giza lote, giza lote, anga zote, lugha zote, kabila zote, kwa jina la Yesu, moto, kwa jina la Yesu anacha.
Kwa moto wa Roho, kwa moto wa Roho, kwa moto wa Roho, kwa moto wa Roho. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Unapita kule nyuma, moto wa Roho Mtakatifu kule nyuma, kule nyuma, ndio saa hii, saa hii, saa hii, mafuta ya Roho Mtakatifu mahali hapa, moto wa Roho Bwana unaotembea, ndio kuanzia utosi hadi wayo, kuanzia utosi hadi wayo, ni moto wa Roho Mtakatifu unapita.
Moto unateketea. Achia, achia ufahamu wake, achia maisha yake, achia hatima maisha yake haraka, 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 toka nje haraka, haraka, haraka. Anapokea nguvu, anapokea ufalme, anapokea mamlaka, mamlaka juu yake, nguvu ya Yesu juu yake, nguvu ya Roho Mtakatifu juu yake, kwa jina la Yesu, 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 haraka, haraka, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia nafsi yake, hawezi kuitumikisha.
Shughulika Bwana, shughulika Bwana, unatenda, unatenda, unatenda. Saa hii ni nyingine, ni nyingine, ni saa ya kutendewa, ni saa ya kujiliwa na uwepo wa Bwana. Roho Mtakatifu, shughulika na watu wako. Ndio, ndio Roho wa Bwana, ndio yupo hapo, yupo hapo, yupo, yupo Roho, yupo Roho, yupo Roho, anatenda, anauisha mtu, anauisha mtu, anaiuisha hiyo roho iliyo katika kufa, inauishwa, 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 inauishwa.
Kila lugha, kila uzao, kila uzao, kila uzao.
Ndio, ndio, uisha Bwana, uisha Bwana, uisha Bwana, uisha Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Sawa, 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 sahi.
Rapo mwisho, leo ni mwisho, lazima atembee, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru. Bwana ulisema mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kweli ni neno lako. Mchana wetu tumelisikia neno lenye uzima, tunalitangaza, limekuwa huru kwa kijana huyu, limweke huru sasa katika jina la Yesu. Mwili, nafsi na roho iwe hai katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Thank you Lord Jesus.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya.